Hata ni nyingi aisee,
Ni mzigo mkubwa sana.
Mzigo mkubwa ufuatilie Yanga, Simba uifuatilie
Na wewe sio kompyuta.
na wala si punda.
Namungo uifuatilie wapi. Kwa hiyo tunajitahidi. Na sasa tukija kwenye takwimu zenyewe za mchezo wa jana, Yanga waliumiliki mpira kweli kweli.
Yep.
Ukiangalia kwenye eneo la ushambuliaji, Yanga walipiga mashuti ambayo lenga lango ni mashuti 10 na ndio yalizalisha magoli 3, wakati Kagera Sugar wakipiga mashuti 2, wakati mashuti 8 ya Yanga akienda nje ya goli na mashuti 8 ya Kagera akienda nje ya goli. Kwa hiyo mashuti 18 ya Yanga, magoli 3, mashuti 10 ya Kagera Sugar, hakuna goli.
Weka koma hapo, lakini kumbuka kwamba kwa hapa kwenye Kivumbi Extra tunahisaniwa na Airtel, bila kuwasahau Azam TV, burudani kwa wote. Hamia Airtel ili basi ukamilishe mishe zako mtandaoni kwa internet yenye kasi ya super.
12 walitengeneza, lakini nafasi kubwa ingeweza kutumika kuweka mpira nyavuni walizipoteza. Wakati Kagera Sugar nafasi walishambulia mashambulizi 5 na nafasi kubwa moja wakipoteza. Lakini kwa upande wa pasi Yanga walidominate kwa pasi 517 dhidi ya 360 za Kagera Sugar. Crosses zikipigwa cross 15 kwa upande wa Yanga na cross 2 tunajua kilichotokea, ziliwekwa kambani, lakini cross 7 kwa upande wa Kagera Sugar.
Kambani.
Dribbles 15 kwa upande wa Yanga na 8 kwa upande wa Kagera. Na hizi nyingi kazi amekuwa akifanya sasa hivi Sadio
Ntibazonkiza.
Said Ntibazonkiza.
Saidi Ntibazonkiza amekuwa akifanya hii kazi kwa makini na nyingi zimekuwa zikifanikiwa kwake. Interception Yanga wamefanya 25, pale katikati wamekuwa wakitibua sana mipango. Aucho sasa hivi unamuona Sure Boy
Sure boy.
Sure boy, na jana alikuwa katika fomu yake.
na ukija upande wa kuondoa hatari 7 tu katika lango la Yanga ziliondolewa, lakini 23 kwa upande wa Kagera. Kwa hiyo mashambulizi yalikuwa mengi na walijitahidi wakina Abdalla Mfuko na wenzake kwa hatari nyingi.
Kina
Hata duels ya hewani Yanga walishinda mipira 15, sababu kuna kipindi cha kwanza Kagera walitumia mipira mirefu sana muda mrefu.
sana.
At least kipindi cha pili waliweka mpira chini, lakini Kagera wakishinda mipira 9 tu na tackling zilikuwa 3 kwa 9. Saves, Djigui Diarra hakuwa na save yoyote zaidi ya kudaka mipira kawaida tu, lakini kwa upande wa golikipa wa Kagera
Salamanda.
Kagera.
akiwa na save 6. Kwa upande hapo wa pasi ukimwangalia nani umemtaja sasa hivi hapa alitoka Azam,
Sure
Sure boy.
Sure Boy, Abubakar Salum Sure Boy
boy, yes.
Mtaalamu
ameingia Yanga, na ukimwangalia mechi za jana tafikiri alikuwepo msimu mzima au msimu uliopita alikuwepo Yanga.
Gari limewaka.
Ya gari limewaka, na anachonifurahisha kwa sasa ameanza ku adapt one touch football. Kitu ambacho mimi nilikuwa niko negative sana kwa Sure Boy, alikuwa ni mtu wa kukaa na mpira sana, sekunde 3 4 anazunguka, kwa unakuta zile njia zinafungwa, lakini angalia sasa hivi anavyocheza ni one touch football. Sometimes unakuta wamebanwa lakini wanatoka kwa pasi moja moja. Na hii wameanza ku adapt wachezaji wengi. Hata Faisal Salum alikuwa na tatizo hilo kukaa na mpira kuzunguka, lakini sasa hivi ni one touch, two touch ameondoka.
Yes.
Mkude pia. Kwa hiyo unaona level ya viungo wetu inavyozidi kupanda na inakuwa ni kitu kizuri kuangalia. Kwa hiyo ni aidha makocha wameongezea hiki kitu au wachezaji ambao wamesajiliwa katika timu hizi, mfano kama Aucho anawaambukiza vitu vizuri sana wachezaji wa Yanga.
Yes. Yeah. Kuna kitu
Kwa hiyo jana ilikuwa raha sana kuiangalia Yanga ikicheza na kushinda.
Faridi Musa ameendelea kukamatia vizuri upande wa pembeni wa fullback
wa fullback.
Kwa upande ule kwa Faridi Musa, ukiangalia take-ons ambazo anafanya mara nyingi kama nilihesabu kama 3 mpaka 4 hivi, anaenda anachukua mpira mguuni kwa mtu na anaondoka na anapandisha mashambulizi kwa nguvu, na sometimes anakuja mpaka katikati kusaidia katika eneo la kiungo.
na amekuwa akiofa quality.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alikuwa kuna kitu anainyima Yanga kwa misimu iliyopita, lakini sasa hivi ana ofa zaidi ya kile ambacho anacho.
Tutatoa dakika chache kwa wachambuzi wetu wa tupe maoni yao kuhusiana na mechi hii kwa sababu bado kuna michezo mingine. Kulikuwa kuna dabi ya kule Mbeya, lakini kuna pigano la Tony Rashid ambaye alishinda. Kwanza hebu tumsikilize kocha Francis Baraza ambaye jana kiti kilikuwa cha moto kweli pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa akishuhudia vijana wake wa Kagera Sugar wakinyolewa na wananchi Young Africans. Nini ambacho amekizungumza baada ya dakika 90?
Kwanza shukrani zangu Mwenyezi Mungu, pili nitasema vijana wametoka salama pande zote mbili, hakuna anaweza sema kuna serious injury. Tumepoteza mchezo, tumecheza, Yanga wamekuwa better than us, ndio tumeconcede hizo goli tatu, but ni some few mistake ambao vijana wangu wamepatia hiyo chance, then tukapoteza mchezo. Ya, kumekuwa na run nzuri eh? Na ndio maana yake naweza sema kuwa vijana kidogo baada ya concede the first goal hiyo na 30 minutes hapo imekuja kwa wachanganya, maana wamezoea kuna run imekuwa nzuri, so baada ya concede hiyo goli nafikiri imekuja kwa wachanganya. Najaribu kuwa push, nikaona kama most of them wamekuja ka lose hope, I don't know why but ni mchezo, tajaribu, maana ukiangalia kutoka mechi ya Biashara mpaka sasa hivi wamejaribu kuweka rekodi nzuri, so mimi nitajaribu kuwa push, maana naona kuna vitu viwili vitatu ambao mimi kama coach naangalia strategy ilikuwa nzuri, maana tulikuwa tunajua Yanga ukiwaziba katikati watajaribu kucheza mipira mirefu, lakini imekuwa tofauti, maanake leo wamejaribu kutoka na mipira kuja kuchukua mipira wakitoka, na vijana wangu wamefanya makosa kuanza kufukuzana nao, kukimbizana nao, hauwezi kimbizana na mtu. So ni nafikiri ni kosa limetokea, na mimi mwenyewe nimenote kama coach, tutaweza kufanyia kazi, tuone tuna kwa mechi inayofuata tunafanya vizuri.
Kocha wa Kagera Sugar Francis Baraza, Mkenya huyu, akikiri wamepoteza na shughuli ilikuwa nzito kwelikweli dhidi ya Young Africans. Tukirudi tutapata maneno kutoka kwa wachambuzi wetu, lakini tuwashukuru washirika wetu ambao tumekuwa nao katika Kivumbi Extra. Hawa si unawaona wapi kwenye mbio zao la kulisaka taji la 28?
Bado nawaona kwenye mbio ya, siwezi kusema kwamba ubingwa tayari, no.
Au nguvu ya soda ya bado?
Huwezi kusema nguvu ya soda kwa hapa ilipofikia. Wanashinda na hawaonekani kuwa na dalili ya kupoteza. Hicho ndo kitu ambacho kinaogopesha zaidi, lakini hauwezi ukasema kwamba tayari ni bingwa, no, ila wako katika, ukisema uweke kwenye asilimia ya watu ambao ni favorite ya kuchukua ubingwa, basi katika hiyo listi nadhani Yanga atakuwa anaongoza. Sio tu kwa namna, sio tu kwa matokeo, lakini pia hata by performance. Ukiangalia jinsi wanavyo perform kwenye mechi zao, jinsi wanavyocheza kwenye mechi zao, nadhani ndio timu ambayo inacheza vizuri zaidi kwa sasa hivi na inapata matokeo. Kwa hiyo ndio maana nasema kinachoogopesha ni kwamba hauoni pia na ya ilikuwa ni mchezo wa mwisho
Job amemaliza adhabu yake au bado? Kishamaliza. Lakini okay, sawa sawa.
ya kwa hiyo haonekani, timu haionekani kuelekea kupoteza, though sisemi kama ni kitu ambacho hakiwezekani. Hesabu ambazo wanaweza wakazifanya Yanga mpaka sasa hivi ni kuhakikisha mechi tano zinazofuata hawapotezi. Wakicheza mechi tano bila kupoteza zinazofuata, maanake watakuwa wamecheza mechi sita za mzunguko wa pili bila kupoteza, na maana yake ni kwamba watakuwa wamebakisha at least mechi, watakuwa wamebakisha mechi kama 9 almost, ligi kumalizika.
9.
Kutokea hapo unaanza kucalculate unahitaji tu pointi ngapi ili umalize katika pointi ambazo haziwezi tena kufikika, na nadhani itakuwa imekatisha tamaa pia zaidi. Kwa sasa hivi sijajua na sina kumbukumbu vizuri kafikisha pointi alama ngapi, 30 na ngapi, so something.
Tofauti ya alama 11.
Achana na tofauti ile exactly point aliyokuwa nayo. Maana yangu ni kwamba kama atafanikiwa kushinda michezo mitano ijayo atakuwa amekusanya alama 15. Nilikuwa